Sophie, ile pochi yangu iko wapi ile?
Pochi gani tena?
Jana usiku nilikupa pochi nikitoka kazini hapa kwamba unihifadhie. Iko wapi hiyo pochi?
Hivi Vanda, yaani nakuona kabisa hapa unataka kuondoka. Yaani nakuona kabisa muonekano wako huo unatoka kabisa we Vanda we.
Kwani wewe mwanamke una nini? Mbona unapenda sana mitafaruku? Wewe hujui kwamba mimi kila siku asubuhi wanaondoka kazini? Hebu sikiliza. Sitaki mashetani yako. Kila siku asubuhi unajua kwamba mimi naenda kazini. Umenielewa vizuri? So kama una mashetani yako, nikuletee mchungaji akuombee. Kwa heri, tutaonana.
Vanda, Vanda.
Nini jamani, Vanda, Vanda, nini Vanda? All the time Vanda, mke wangu, shida iko wapi?
Vanda, unajua kabisa jana nimekwambia nini?
So, unatakiwa ujue mimi na mambo mengi ya kifamilia na ya kazi pia. Yaani kichwa changu kina faili zaidi ya watu 200, zote zipo kichwani kwangu. So ukiniambia tumeongea nini, tunaongea mengi. Umeniambia swala la kununulia kiwanja, umeniambia swala sio unataka nikununulie sio tufanye sio kigari chako, vitu vingi, lakini vinataka muda mke wangu. Pesa sio rahisi hivyo. Tutakamilisha tu.
Sikiliza. Yaani Vanda, nimekwambia kuwa mama anaumwa. Leo tunahitajika kwenda kumuona. Na tukakubaliana vizuri tu. Nashangaa mwenzangu kibegi mgongoni huyo anataka kuondoka wapi Vanda?
Okay. Ah, okay, sorry. Nilisahau kidogo. Samehe kwa hiyo. Okay, iko hivi. Anyway, unajua kweli nilitaka kwenda nikamwone leo lakini imetokea dharura kidogo. So I think leo by tomorrow pia nitakuwa niko busy. Lakini okay, Jumatatu nitaenda kumuona. Sawa.
Kumbuka pia mama hajaanza kuumwa leo wala jana. Na ahadi zako hizo hizo. Kila siku Jumatatu tutaenda, kesho kutwa tutaenda. Hivi hayo mambo yako utaacha lini Vanda? Kila siku wewe ni kazi. Yaani hadi namuomba Mungu hiyo kazi sasa akuachishe kabisa ukose kazi tukae hapa nyumbani.
Sema tena.
Hujanisikia?
Kwa hiyo naishi na mtu ambaye ananiambia mabaya humu ndani, si ndio? Yaani kwamba mimi napambana kwa ajili yako wewe na familia yetu ambayo itakayokuja, wewe unaniambia bwana nikose kazi, si ndio? Kwa hiyo mgonjwa mmoja tu akiumwa na inakuwa ni shida kwamba wote twende tukamuone. So wewe ukienda ukimuona kuna nini taarifa, kuna shida gani? Niambie kuna shilingi ngapi nitatuma pesa. Pesa ndio kila kitu na inagusa kila mtu. Kwa sababu okay, sina kazi sasa. Wewe mama yako atatibiwa bure. Mimi ndio natuma pesa. Wewe nenda kwa mama yako kama kuna hitaji yote ya pesa, mimi nitatuma hiyo pesa, lakini acha kuombeana mabaya, usiniuzi bwana. Nachoka bwana, nitashindwa na mimi bwana. Ah, nitashindwa bwana.
Kumbuka pesa sio ndo kila kitu. Siku utakayokuja kuumwa Vanda, nitakuacha humu ndani ya uto wa mimi. Sasa wewe nenda uko unapoenda. Nenda Vanda, nakwambia.
Nakuhusia kitu kidogo sana kwenye maisha yako. Vanda boy sio wa kutishwa hivyo na usinitishe tena. Umeelewa vizuri? Na usitake kunichokoza. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua mwanamke. Mama yako, baba yako, familia yako, we mwenyewe na mama yangu na baba yangu na ndugu zangu hawana thamani juu ya pesa. Kwenye pesa mimi ni pesa kwanza. Ukiwa ukijua hiyo swala baadaye.
Leo Vanda. We Vanda.
Okay. Vipi? Mbona umeamka sasa hivi vipi? Kuna shida gani?
Hivi mume wangu, lakini unajua sasa hivi ni saa ngapi?
Oh, okay. Saa 8 kasoro. Na malizia kazi fulani hapo. Unajua kuna kitu ambacho kinanichanganya kwa sababu kuna mtu kama anataka kuniletea mtego fulani hivi. Katika karatasi huku ameshalipa. Lakini nashangaa kwenye payment slip yake kwa kutumia hizi nani mitandao ya simu sioni hiyo pesa. Na analalamika kama sijamlipa hiyo pesa. Na sina akiba aliyopatia. Huyu James yule ise. James.
Sasa Vanda, hata kama unanidharau, lakini sio kwa hili. Muda huu unahitajika uwe chumbani na sio hapa sebuleni. Wewe ni mtu gani? Kila muda ni kazi, kila muda ni kazi. Hauna muda na mkeo. Nahisi uko nje huko tayari ushaoa mke wa pili.
Wewe Sophie, usinizoe sana. Narudia tena. Usinizoe sana. Balance kidogo. Yaani kidogo. Punguza ni kidogo. Kwa sababu unaona kuelekea sijawahi kuadhibu mashavu yako kwa mikono yangu. Lakini nakuelekea nitaadhibu mpaka hayo macho yako kwa mikono yangu. Sophie, nitakupiga ngumi za kila rangi, sitaki upumbavu Sophie. Umeniharibia kazi yangu na kesho na deni la watu, nakuwa nipeleke ripoti ofisini. Naomba kalale, kaote ndoto zako, kama una gubugubu lako la asili. Naomba tafuta simu yako, ingia TikTok, ondoa ile gubu lako, bishana na watu wa TikTok. Naomba niachie maisha yako. Nimemaliza. Una shida ongea haraka. Hauna shida ondoka.
Ukweli unauma.
Nimemaliza. End of the day itachafuka. Nimemaliza. Uone mwanamke gani usiokuwa muelewa? Yaani mimi najiuliza nifanye nini? Kwani kosa langu mimi ni lipi Sophie kukuoa? Yaani kosa langu ni nini? Yaani kipi kikubwa ambacho mimi nimemtendea? Yaani nimetenda kosa gani kwako? Kwa sababu nawahi kutoka kazini narudi nyumbani nafanya kazi zangu nyumbani. Yaani hata kama nipo sebuleni niko nyumbani kwangu. Nini shida? Kwa nini unapenda vita ya mwanamke? Mbona upendi amani kwenye hii nyumba? Nyie wanawake mna mashetani gani sasa hivi kwenye hizi nyumba jamani?
Sawa, nitafutie mchungaji wa kunikemea hayo mapepo.
Si ndio niliambiwa mimi Wanyakyusa wastaarabu na wapole yani. Kwamba Wanyakyusa wanatii, sio wakitu wakikuletea maji ya kunywa wanapiga goti, sio nini na wabena. Kumbe Wanyakyusa pia ni ngoma ndo hizi hizi.
Nani? Karibuni. Karibuni.
Asante.
Mama huyo. Umekuja na huyo binti kivuruge?
Sasa nimwachie nani na anavyoniganda huyo?
Karibuni.
Asante dada.
Karibuni.
Yaani kama mkia. Kila ninapoenda anataka tuongozane.
Basi wewe umeanza.
Nimeanza nini? Sikwambii.
Karibuni jamani.
Ah, asante.
Naona leo mmeamua kuja kunitembelea sasa.
Shikamoo dada.
Marahaba. Ah, huyo mume wako yuko? Hebu kanitie kwanza.
Mama, mume wangu ametoka.
Ametoka? Sasa anaanzaje kutoka? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi leo nakuja. Au wewe kumwambia?
Mama, nimemwambia kabisa kesho mama anakuja, unatakiwa hapa usiondoke, lakini asubuhi mwenzangu kama kawaida yake ameniambia ameenda kazini, kuna kazi muhimu anaifuatilia.
Yaani mimi ninachokiona hapa huyu mume wako anadharau. Sasa sijui kwa sababu ananionamika mwili kangu kadogodogo, anaona kama mtoto mwenzie. Kwa sababu ukiangalia mimi tangu nimeanza kuumwa mpaka sasa hivi nimenyanyuka napata nafuu. Hata siku moja hajakanyaga. Eh? Ndio maana leo nikaamua namfuata huko huko nakuja mimi sasa mzima nije nimuone yeye. Yaani mimi mgonjwa ndo nakuja sasa kumuona yeye ambaye mzima.
Sasa nakwambia kabisa mwambie mimi nakuja. Sasa nakuja tena hayupo. Haya makubwa.
Ndio hivyo mamangu. Yaani kwanza nikwambie vile nilivyokuambia siku ile. Yaani ana mengi, ana mengi. Hajabadilika hata kidogo. Yaani yupo vile vile na wembe ndo ule ule. Ndo kwanza sasa hivi kama moto anazidi kuuchochea kuni. Yaani hata mimi mwenyewe nimechoka. Kwanza najuta kabisa kuolewa.
Wala hata usijali. Cha kufanya kitapatikana tu. Maana yeye anajifanya yeye mjeuri mjeuri, ananidharau sasa hata mimi mama yake. Kuja asije. Mimi nikija hayupo. He! Ubize aina gani yani?
Anatafuta hela.
Hivi hela hii ina mwisho. Wameanza kutafuta wazee wa zamani hela hii, lakini mpaka na sisi tumezaliwa bado hela tunaitafuta na tutakufa tutaziacha bado zinatafuta. Hizi ukiziendekeza sana hela hizi utakuja kujikuta huna mahusiano mazuri na ndugu zako. Haya tena. Hebu weka niletee kwanza soda. Mpe kwanza huyu hela kwanza. Akaniletee soda maana mimi hapa mpaka kona isimekauka.
Basi mama umeanza. Yaani upendi kuniona mimi nimekaa, nimetulia muda wote yani kunitumatuma. Mimi nimechoka mama.
We nawe, we ndo mdogo hapa. Sasa nani unataka atume?
Mwambie.
Yaani dada wewe umjui tu mama.
Alafu nawe punguzaga ujeuri. Hata mbele ya dada yako. Kwenda kununua tu soda tu hapo dukani wewe kinachokufanya hapo. He nini? Tena ukalete soda moja tu. Au ya kwangu peke yangu.
Mmoja mama. Na mimi je?
Wewe kitu gani? Mimi mwenzako nimetoka hapa kuumwa.
Basi Chiku, kwanza nenda hapo dukani.
Mama.
Maana yake nimetafuta hela yenyewe basi hiyo. Wewe nenda kule tu mwambie Da Sophie ataleta. Atakupa.
Nenda tena.
Mbili dada.
Si mpo wawili.
Furaha yake.
Alafu Chiku, ukienda huko tena sio ndo kuendaenda kwenye mambo yako.
Abela.
Nenda moja kwa moja dukani urudi sasa hivi.
Na ufanye tuondoke. Mimi mwenyewe sina hata muda wa kukaa hapa.
Sawa dada.
Maana mtu mwenyewe akimkusudia hayupo. Kwa hiyo leta hiyo soda sisi tuondoke zetu.
Haya sawa.
Sasa mwanangu, hebu sogea hapa kwanza. Nije nikupe sasa hali halisi ya maisha, jinsi ya kuishi na mume wako.
Mama
So mama tena. Njoo mwenzangu. Hapa mimi nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya. Maana naona mambo yanazidi kuwa mengi. Tena nikufundishe na ufundishike. Si unanielewa?
sawa mama, nimekuelewa.
Kwa sababu huyu mume wako sasa kazini. Huu bize wake huu mimi naona sio wa kawaida. Huyu ukuta na mwanamke nje kwanza. Si unanielewa?
Yaani mume wangu mimi.
Ha? Sasa Sophie, labda ngoja nikwambie kitu. Hivi kuna mwanaume anakuabizi yani kiasi hiki alivyokuabizi mume wako wewe huyu? Hana muda wa kukaa nyumbani. Mimi nimeumwa hajaja kuniona na mengine unaonielezea yale. Wewe unavyoona ni kawaida. Mama, hapa lazima ile staili ya mafiga matatu ifanyike.
Mama, mapiga matatu ndo nini tena jamani?
Hapo hapo utanielewa tu. Sisi enzi zetu tulikuwaga mwenzangu, mwanamke lazima uwe na mafiga matatu. Mafiga haya matatu. Usicheke.
Mama bwana, saa mafiga yapo huko jikoni na mafiga matatu yapo humo ndani.
Wallahi watoto wa sasa hivi yani kuelewa uelewi kabisa. Mafiga matatu mimi namaanisha ndoo na kidumu.
Vidumu navyo vimejaa tu. Tena vingine mama nitakufungashia uende navyo.
Acha mambo ya kijinga bwana wewe. Hivi kwa nini unajifanya uelewi? Ndoo na kidumu unamaanisha mchepuko. Yaani mimi natumia mafumbo mafumbo lakini mwenzangu unajifanya unielewi. He? Usichokielewa hapa nini? Huyu hapa huyu. Si umeona anajifanya yuko busy. Anapofikiria wewe shida zako unamalizia wapi? Kwa sababu yeye inawezekana kuna sehemu anamaliza. Je, wewe?
Huko ili awe anakutimizia zile shida zako. Ambapo yeye anapakosea pale, mchepuko atarekebisha. Na wewe ukirudi hapa utakuwa mweupe. Alafu sasa ukishafanya hivyo, yani usimsumbue sumbue. Akijifanya yuko bize basi achana naye. Mwache awe bize hivyo hivyo. Mwache aendelee na ubize wake ili tuone mwisho wake utakuwa nini.
Wewe unataka kuniambia niwe na mwanaume nje ya ndoa yangu?
Ha. Hiyo mbona kawaida tu.
Sasa mama, je, ni kifumo?
Sasa wewe umekuwa mtoto mdogo mpaka ufungwe na Yusufu. Eh? Ina maana wewe utakuwa unafanya tu vitu tu hadharani hadharani mpaka yaje kugundua. Mbona yeye hujawahi kumfuma? Eh? Unatakiwa ufanye siri. Tena siri siri kweli kweli. Kama utakuwa una namba ya mwanaume mkiwasiliana, futa. Hivyo. Na umwambie kabisa mimi nina mume wangu. Ili asiwe anakupigia mida mibaya ambayo mume wako yupo. Basi maisha yanaenda.
Mamangu ndo maana mimi nakupendaga. Yaani mamangu nakupendea hapo tu. Yaani umenyoka hivi.
Sasa we.
Hivi mama, enzi zako ulikuwaje?
Hey, mienzi zangu sitaki kukuhadisia.
Mama wewe umenifungua kitu.
Oh, mimi nakushangaa wewe umekaa kaa tu kila siku kuniletea makesi, kila siku nalalamika, kila siku mara hivi mara hivi. Kwani wewe Uvanda kama mwanaume ndo mwanaume mwanzo ndo mwanaume mwisho? Fanya hivyo utaona.
Hapo umeongea. Yaani mamangu hapo umeongea kabisa. Nitalifanyia kazi. Sasa hapo kwa jambo hilo, ngoja hiyo soda yako ile Pepsi ya baridi.
Nije nishushie.
Uishushie.
Sawa sawa. Hapo safi. Kama umenielewa na mimi nashukuru.
Mama yangu wewe kiboko. Mama kiboko wewe.
Kiboko? Sio kiboko tu, fimbo. Basi anachelewa. Mlango wenyewe kule nyumbani hata kuufunga tumefanya kurudishia tu.